Hapa tupate fursa ya kuzungumza na meneja wa radio ya UFM Wasiwasi Mwabulambo. Tumesikia kuna mengi mazuri. Tufafanulie kinagaubaga moja kwa moja Azam Sports tu.
Sawa sawa, ni kama alivyosema mkurugenzi wa Azam Media Tido Mhando kwamba redio imekuwepo kwa muda sasa karibu miaka 3, lakini tumefika wakati tumeona kwamba lazima tuweze kuizindua redio yetu na watu waweze kupata kile kitu wanachokihitaji, kwa sababu tunajua jamii ya Tanzania ina kiu sana ya kupata habari sahihi kwa wakati sahihi na habari ambazo zimefanyiwa kazi, ambazo akizisikiliza anajua basi hichi ni kitu chenye uhakika. Na kwa maana hiyo redio yetu, slogan yetu ni habari zaidi. Lakini hatujaishia hapo, tukasema hapana, tujiunganishe na sisi katika masuala ya michezo ili pia Watanzania waweze kupata burudani ya michezo. Na ndio kwa maana tumechukua wakati huu kuweza kuzindua redio yetu kipindi ambapo CECAFA itakuwa inaendelea. Na kama alivyosema kwamba itakuwa sio siku moja, itakuwa kuna mambo mengi yanaendelea, ambapo sisi kama UFM tuna kipindi, nadhani ni mojawapo wa kipindi pekee ambacho kinatangaza michezo kwa masaa 4 kwa siku, ambapo ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 9 mpaka saa 1 jioni, kwa sababu vipindi vingi vya michezo vina wakati mwingine. Wakati huu tumeutumia kabisa na timu yetu ya U-Live kipindi hicho kuweza kuwepo uwanjani na kuweza kufanya vipindi na watu tofauti tofauti ili kuweza kupata fursa ya kushiriki nao katika michuano, lakini vile vile kupata fursa ya kukutana na wasikilizaji wetu ana kwa ana, ambapo tutakuwa kuna matukio mengi yakiendelea kupitia kipindi cha U-Live ambacho kiko chini cha Musa Kawambwa pamoja na timu yake. Na pia kwa wiki hizo mbili ambapo CECAFA itakuwa inaendelea, tutakuwa tunapita mtaa kwa mtaa kuweza kukutana na raia na kuweza kufurahi nao pamoja, kwa sababu kile ambacho kwa wanakihitaji watakuwa wamekipata sasa.
Mbali na kipindi cha U Live ambacho kinaanza saa 9 mpaka majira ya saa 1 za jioni, ni vipindi gani vingine mlivyo navyo?
Tuna vipindi vingi. Ukiangalia asubuhi tunaamka na kipindi kinaitwa Morning Express. Tukitoka kwenye Morning Express vile vile tunakuja katika kipindi kingine ambacho kinaitwa Pevuka, ni mchana pale, kinajali zaidi mambo ya kijamii, ambapo muda wa mchana tuna kipindi cha Mtaa 107, kipindi cha burudani kwa vijana. Lakini jioni ndio hicho tumekiongelea U Live saa 9 mpaka saa 1 usiku. Lakini muda wa saa 1 jioni tuna kipindi ambacho kinaangalia matukio yote ya siku ambacho kinaitwa U Magazine, na mara baada ya hapo tunakuwa na kipindi saa 3 ambacho kinatuliza watu wazima ambao wametoka kwenye kazi zao za hapa na pale, ambacho ni kipindi maarufu sana kinaitwa Huba. Kwa hiyo ndio hali halisi ambayo ipo hivi sasa. Lakini tuna vipindi vingine pia vya burudani, tuna vipindi kama vya taarab, tuna vipindi vya muziki ku Oriental Flavor kutoka Asia, tuna kipindi cha reggae, tuna kipindi cha nyimbo za kale kama vitatu hivi ambapo vinafanya wasikilizaji wetu waweze kusikiliza sana. Na pia kama ukienda sasa hivi Dar es Salaam, kwa sababu tunapatikana katika pwani ya Dar es Salaam kwa wakati huu, ukipita Dar es Salaam siku za Jumamosi na Jumapili wakati mechi zinaendelea za VPL, magari yote karibu na watu wengi wanaosikiliza mpira utakuta wanasikiliza mpira kwa kupitia 107.3 UFM.
Shukrani sana Wasiwasi Mwabulambo, ameweza kutueleza kwa mengi zaidi kuhusiana na timu yetu au redio yetu ya UFM. Mengi basi endelea kusubiri siku ya uzinduzi ya Juni 28.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.